Yanga wana kocha mmoja mzuri sana ambaye wamemweka katika upande wa madada.
Edna Lema.
Madamu yule ana kitu yule. Sasa kwamba kama kumbe sheria inaruhusu hata kocha wa kike kufundisha timu ya kiume, kwa nini Yanga wasimvute pale yule dada akasimama pale na yule kocha kutoka timu ya taifa ya Malawi wakatengeneza combination moja kubwa? Wao wanaogopa watachekwa kuwa na kocha wa kike.
Unawashauri Young Africans bigi?
Yaani kwa hali waliokuwa nao sasa hivi ligi ipo ya moto. Ligi kuu inawasubiri, klabu bingwa ndo kama unavyoiona. Kuingia tena sokoni kutafuta mwalimu mwingine kuja kupandikiza mifumo ni kujichelewesha. Pandisha yule Edna Lema akae pale juu, tuwachenyete sisi. Wala cheka, sisi tulishusha matatua kwa wanamzumu. Mbona kocha mwenyewe ana matatua hamna mwalimu? Kama nyinyi tulieni. Kuna kitu kinapikwa sasa kishaiva. Wao sasa ndo wanahaha. Lakini kingine walichokifanya pia sio ustaarabu. Wewe umesafiri na mtu mpaka Malawi. Kule umefungwa. Kwa nini ungekuja kumwacha hadi arudi Kigamboni achukue vifaa vyake aondoke? Wanamwambia panda ndege huko huko, mabegi yako tutakufanyia delivery. Huo uungwana. Yanga wahuni. Unamwacha mtu ugenini umefungwa huko huko, engineer kaandika barua huko huko sijui na nani kama mtu anamwacha. Huo mpira gani? Huo mpira wa kiuni. Ungerudi na mwalimu hapa mnaachana kwa amani kabisa.
Wangekuwa wavumilivu.
Uvumilivu wa dakika chache tu. Alafu kingine wao wanavyorudi wakifika pale airport wakipanda basi lao. Masuala ya kuweka watu foleni msafara wa Yanga wanatoka wapi? Kwa kazi gani walioifanya? Umekwenda kulidhalilisha taifa alafu wewe upige kingola na msafara unaenda Kigamboni. Wale bila kutana na mataa ya Tazara sijui VETA mpaka wanafika huko usiku. Kwa kosa walifanya. Simba na Yanga ni vilabu vikubwa Afrika. Ukisikia Simba anakwambia tukutane kwa Mkapa kapoteza ugenini. Unapoteza kwenye taifa ambalo popote ukilitaja hapo umefungwa Kongo na Mazembe au AS Vita, South Africa na Mamelodi au Kaizer Chiefs au Orlando, unafungwa Uarabuni. Unakuja unafungwa na Malawi. Unamwambia Malawi tukutane kwa Mkapa. Mambo gani unafanya? Yaani wa Malawi wanakufunga, unaambia tukutane kwa Mkapa. Kuna vitu Yanga wanafeli. Kama haya mashindano ya klabu bingwa yanawashinda, wasituone sisi tunatoa mapovu. Sisi tunawaambia kitu kimoja. Haya mashindano sisi ndio majayanti wa haya mashindano.